George Natembeya ni kwa sababu tumekaa na Natembeya, tumesema tukilala safari hii, huyu Mudavadi na huyu Wetangula hakuna mahali wanapeleka Waluhya. Hakuna. Mudavadi wamanya munjiti, Mudavadi wamanya ijiji bulu, Mudavadi wamanya Luangale. Why are you wasting time on people who don't bother about you? Tumesema Mudavadi, the time is now. Mheshimiwa Wetangula, the time is now. George Natembeya na Dr. Boni Khalwale tumeamua 2027 tunaondoa Mudavadi na Wetangula wakwenda wasisikike tena katika nyumba ya Waluhya. Na hiyo kazi wamekuwa wakitudanganya, wanatafuta urais. They have been joking because they knew me. I am not interested in the presidency for now. Wakajua mimi ninataka kuwa governor wa Kakamega. So wananyamba nyamba wakipita hapa, oh sijui nini kasia. Sasa Mungu ni mwema. Nimepata ndugu yangu Mheshimiwa George Natembeya, wamanya Lusungu, wasoma, yali DO, yali DC, yali County Commissioner, yali Regional Commissioner, yeye ni governor. Yeye anataka kuwa the President of the Republic of Kenya in 2027. Baluhya, mchenuke. I beg you, mchenuke. Believe me, mtu kuwa rais sio sura, sio mali. Mtu kuwa rais ni watu wako kusimama nyuma. Basabe bosi basingire mkongo wa Riggy G Gachagua. Bakamba bosi mkongo wa Kalonzo Musyoka. Bakisi bosi mkongo wa Fred Matiang'i. Ngatanga. Bali yashakuwa ni shiko. Si unaona hata hapa jirani zetu, dada zetu wameolewa hapa, wasichana kutoka huko wameolewa hapa. Wajaluo wamekuwa na kiongozi wao Raila Amolo Odinga, na sisi tulimshikilia sana. Ilichukua siku ngapi? Raila hata kabla hajashushishwa kwa kaburi tayari walikuwa wameweka kiongozi mwingine anaitwa Dr. Oburu. Tayari wamejipanga, wakitaka kuzungumza na Ruto mpaka apitie kwa Oburu Odinga. Sisi tukitaka jamii izungumze na Ruto, Ruto akienda kwa Mudavadi, Mudavadi anamwambia umanye kunyi kuwe barokori. Shama bora na kule Baluhya ta. Nasi kwa Wetangula, Wetangula baba about the president ari efefe babuks. He doesn't tell them that kule Baluhya. Kwenya musata manya Natembeya wakhola security mu Kenya inamba wamanya tsekabila zyosi ya Kenya. Mundu namureba urulalishi abola inzendo la musatsa Muluya khwaibulwa katika jamii kubwa. Baluhya mnakataa kulala. Baluhya musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado vijana musilale. Musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapa. Thank you. I tell you, ili mwana wa Muluya, I will not always be there. George Natembeya, one day he will go. Basata bumsimamo kama mwenye, kama khuse, wasipotoka katika miongoni mwenu, jamii yenu, hakuna mtu anaitambua. Si unaona vile tunasukuma? Wameogopa. Hata jana tumepigwa marisasi Bungoma kwa sababu wamejua sasa walio wamekataa kufanya nini? Kulala. Mnajana na kuse sana. Kuiziana kumsema ikura. Ikura tuko na shida kubwa kwamba kandidati wetu Abraham Ayaya yeye ni kijana mdogo. Kwani kijana si binadamu? Shida yetu ya pili ni kwamba huyu kijana hana kazi. Kwani vijana wote wako na kazi hapa Khwisero? Shida yetu ya tatu, huyu kijana ni maskini ya kupindukia.
Hata kwa boma yake hako na kanyumba kama kakitu kuna mrithi. Mheshimiwa George ametuambia kwamba hata dirisha haiko kwa hiyo nyumba. Huyu kijana hana gari. Ndio unaona nimembeba kwa mgongo yangu. Huyu kijana hana pikipiki, hana baiskeli. Huyu kijana ili bibi yake akule, ili kama mtoto kake kakule, ameajiriwa na tajiri wa pikipiki. Asioni mpaka Abraham apelekee mwenye pikipiki shilingi 400 na aweke mafuta kwa tengi ya pikipiki ijae. Alafu boss anamwambia kwenda nyumbani. Sasa kama hakubeba apitishe hapo, anafanya kazi ya boss peke yake, anarudi nyumbani mikono tupu. Hiyo tuko na hiyo shida. Sasa swali ni hii, tukiwacha huyu, yeye sio kama vijana wangu, yeye sio kama vijana wa George. Vijana wa George, vijana wangu, watoto wangu ni watoto wa dokta, watoto wa senator, watoto wa mtu kubwa, hawana shida. Watoto wa George vile vile. Tukiangalia huyu katika macho ya watoto wetu ambao wako na namna, inamaanisha Waluhya wote, watoto wetu wote wataangamia. Move with us. Tunataka watoto wetu wakipata, sisi wenye Mungu amebariki kwa wakati huu, na nyinyi watoto wenu wafanye nini? Wapate. Please. Please, hata wakifanya hapa maneno ya ami, watu kuchukuliwa, hutaona mtoto yangu akija hapa kukimbia atachukuliwe. No. He's a lawyer there. Another one is an engineer. Another one is a doctor. Another one is an accountant. No, we are fighting for your children. Ili masaza kupanira bana benyu. Lurana bakupaka duwale Nairobi ni tear gas, napigania nyinyi kwa sababu nyinyi mkiumia inanikuza kwa roho yangu. Bana, msabai kura ya haya. Msabai kura ya yaya. Msabai kura ya yaya. Ati mwenya kwima yaye kura ikira Ongoro. Ongoro. Mwenye mwama nyongoro kweli. Mwama nyongoro mwenye. Ongoro for 10 years amekuwa akiishi huko kwetu Kakamega, akifanya huko kazi. Ongoro amekuwa kiongozi wa MCS wote, 97 MCS wa Kakamega, mkubwa yao alikuwa Ongoro. Pesa yenye nilikuwa nikiletea Oparanya afanyie maendeleo, walikuwa wanakaa yeye na Ongoro. Ongoro anakaa hapo, Oparanya anachukua pesa ya kutengeneza barabara anapeleka Butere. Pesa ya kutengeneza maji anapeleka Butere. Na Ongoro anapika makofi. Mwene ni mundu ukalisha maofisi kandi kweli. Khorabanga. Ile kitu mimi najua huyo mwanaume anajua. Bwana kuyako no kusata. Eh? Mugora kuisirie kwa. Bora na kameka. Khulene ndabonda ngo imalemba. Kukoberaya. Lokurulayo kutuka kayeka kusata kukubula mbaya. Akukobera kayeka. Kwa kakobera kayeka. Eh? Makukobera shikalakala. Kwa kakobera shikalakala kukobera shitendikisi. Kakukholayo ni shemanyi tawe. Lakini mwakakobera mwosi kwa kama bakali bwana kundu kuna mashini mchiseni. Kwenda huko kabisa. Vijana, sitazungumza kupita hapo. I wanted that nimpembeleze ndio mjue sio ajenda yetu yenye imetuleta hapa, ni ajenda yenu. Mnaona huyu? Huyu ni mtu tajiri kubwa sana. Huyu ni governor. Saa hii si ni Jumapili? Tangu asubuhi wenzake governors kama wao wameenda kucheza golf. Mworo kuchinja balanga golf. Nibaharula mu golf. Abatili isinji, abali inyama, bakalia inyama. In the afternoon English Premier League imeanza, sijui leo nani wanacheza leo? Tottenham and Arsenal wanacheza leo, wanakaa hapo. Lakini huyu amewacha hiyo, amekuja kumuomba kwamba mnaona makoba kakalwale na makoba keke ili bana banyore.
Kabisa. The truth. Mkati kata. We, kuka. Kuja hapo, kuja. Chukua hiyo mtoto. Chukua. Pandisha hapo kwa gari. Pandisha hapo. Iko moto. Weka kitambaa, weka kitambaa. Weka, nataka apande hapo juu. Nani hii hapa? Okay, come this way, come this way. Nataka muone huyu mtoto kanyaga hapa. Leta, leta, leta hiyo gazeti. Usiike chini, usiende ndani. Kanyaga hapa juu. Hapa, panda kwa hiyo. Haya. Wewe Mluya, mwenye unafikiri Khalwale, mwenye unafikiri George Natembeya hatuna kazi ya kufanya, tafadhali, kwa sababu ya huyu mtoto, kumbuka kura, mpigie Ayaya, kwa sababu huyu mtoto hajawahi vaa kiatu maishani mwake. Huyu mtoto hii nguo yenye anavaa ni mtumba yenye wanaokota hapa, hajawahi nunuliwa shati mpya. Bana beru, we want our children to have a future. Waseme ni matajiri kwa sababu ya uongozi. Wakale nyinyi matajiri kwa sababu ya uongozi. Banyala kubirira ku Raila banyolanga. Khutse khuli shikhaya. Geoffrey abuna. Leta. Tena. Pole pole. Sasa mwana huyu, mwaka huu huyu mtoto Januari ataenda kwa shule kama amevaa viatu. Ataenda kwa Christmas na nguo mpya. Ataenda shuleni na uniform mpya. Huyu mtoto nimempatia shilingi 10,000 ya kukumbusha nyinyi. Bana, good boy. Good boy. Msasa huyo, naye bwana bana vishikhana. Atakuja tu. Mwana huyo, tulia, pesa ni pesa. Huyu mtoto nataka faulu mpaka siku moja akuje kuoa mmoja wa watoto wangu. Asante sana. Haya, askari, patia wazazi. Sasa mnakaribisha Mheshimiwa George Natembeya, yeye atatuonyesha candidate wetu.
Haya, asante sana. Bantu bebe mulembe. Mulembe gandi. Mulibalamu. Pia sisi ni wazima. Hapa tumetembea na viongozi kabla nimuita Ayaya aongee aombe kura. Tuko na Mheshimiwa Butiti. Si mnamjua Butiti? Tuko na Mheshimiwa Zakaria Baraza, anataka kuwa gavana wa Bungoma, mtu muungwana kweli kweli. Wapi watu wa DAP wako wapi? Chairman? Chairman wa DAP, Chairman wa DAP National Bwana Mchele, Chairman wa DAP Kakamega, ndugu yetu Haman, nani mwingine nimewacha? Nimekuwa introduce ndio. Alafu youth president wa DAP anaitwa Pauline kwa hapa. Sasa watu yangu, mimi sitakuwa na maneno mingi. Si mnajua tarehe 27 tunafanya nini? Mnajua tunafanya nini? Mnapigia yeye kura, si ndio? Nimekuwa nakumbusha watu wetu ya kwamba Natembeya amekuwa anatembea Kenya hii akisema kwamba Waluhya wamenyanyaswa. Waluhya hawajawahi kuwa na cheo ya maana ya kusaidia watu wao. Waluhya ndio maskini ya mwisho, wanapewa kazi mbaya mbaya kama watchman, kama maid, kama kuchimba kaburi, kuchota maji kwa matanga, kuchanja kuni kwa wakwe kwa sababu ya umaskini. Na tukasema kwamba Wakikuyu wamekuwa na rais mara tatu, Wakalenjin mara mbili. Jamii kubwa katika taifa la Kenya hakuna kitu, hata Inspector General ya polisi hakuna, hata komanda ya jeshi miaka 60 hakuna. Sasa mimi nikaambia pia mimi nataka kujitupa kwa hii kinyang'anyiro ya urais wa Kenya, na wakaniambia Natembeya, kuna kura tarehe 27 huko kwako tuko na Kisa East ambayo tuko hapa, tuko na Malava na tuko na Kabuchai kule Bungoma.
Wabukusu ya Bungoma, Wakisa hapa Kisa East na Wakabras. Wamengojea waone kama mtapigia candidate wangu kura. Ndio nikienda kwa meza wanasema huyu jamaa vile anasema ako na kura milioni 6, kweli ni vya toto, ako na kura ngapi? Milioni 6. Lakini nyinyi mkitupa tupa kura kura kura, Ayaya anguke, kule Panyako anguke, kule Eric Wekesa anguke, mimi kwa hiyo meza nitatolewa, hata sitakuwa karibu na hiyo meza. Na tukikuwa na mbali na hiyo meza, tutaendelea kuwa na haya matatizo ambayo tuko nayo. Sasa watu wetu, hizo jamii tatu kati ya jamii 18 ya Waluhya, maana tuko milango 18, milango tatu inabeba heshima ya Mluhya tarehe 27. Mlango wa Wakisa, mlango wa Kabras na mlango ya Wabukusu. Vile mtafanya itadhihirishia Wakenya kwamba Waluhya wako tayari, hawatagawanyika tena, watapiga kura pamoja, kura ya kujikomboa. Nyinyi mko na pesa? Nyinyi mko na pesa? Nimeuliza wengine nikisema kwamba wale ambao wana shilingi 50 kwa mfuko walale hapa leo. Ngapi watalala hapa? Nyinyi wote mtalala hapa? Nimeuliza pale muda kwamba kuna mtu tangu azaliwe amefika miaka 50 saa hizi, Mluhya Mkisa ambaye hajawahi kushika shilingi 5, shilingi 5,000 ashike kwa mkono aseme ni yangu, wakasema ni wengi. Ukweli ama uongo? Hiyo umaskini unataka power, power ya juu sio ya hapa chini, inataka political power. Maana kwa miaka 60 tumewachwa nyuma, hatuwezi kuomba tena twende kwa ile meza ya kujikatia keki sisi wenyewe ambaye itatutosha. Nyinyi mko tayari? Watu wangu mko tayari? Kule mlimani Riggy G ameshika, ako na by election kule Mbeere North. Ruto ameenda kule, amejaribu ni kama anagonga ukuta, ametoroka. Kule Kasipul Kabondo kuna by election, hamjaona mtu ya UDA akaenda kucheza cheza huko. Ndio wanatuma sio nani kuja kutupanga hapa kwa kichwa yetu, wanasema ni uji imejaa, hata hakuna ubongo. Siku ya kupiga kura wanakudanganya, atipiga kura na upige picha, ukienda kuonyesha kwamba umepigia hao wakora, wanakupatia pesa. Watu wetu wanakudanganya, hiyo pesa ambayo nakupatia ikuwe 200, ikuwe 500, haitakutosheleza wewe ukae miaka mingine 5 bila kuwa na kiongozi. Tumeelewana watu yangu? Tumeelewana? Mimi na Riggy G ni marafiki, wachana na pesa namna hii. Tulikubaliana na yeye kwamba angalia mlima, na mimi nikuje nyumbani nijipange, nifunge watu wetu. Vile Matiang'i naenda nikitoka hapa nakimbia kule Nyamira kwenda kusaidia Matiang'i pia afunge wa Kisii. Kusema kwamba kuna chama ya Riggy G hapa inaitwa DCP, hiyo kura wachana nayo. Wala ambao kwa DCP kura yenu pigia nani? Pigia nani? Maana sisi ni kama askari. Mnaona wengine wamevaa buluu, wengine wamevaa ile nyingine ya madoadoa, lakini wote ni askari, si ndio? Mimi na Riggy G pia sisi ni hivyo, ni mandugu, tunaelewana kwa kisiasa, tunaongea sauti moja. Hatuwezi kubali ugawe kura mtu mwingine apita hapa katikati. Huyo jamaa wa MDG kura zao ziko wapi? Ziko wapi? Hatujaenda kuweka mtu yetu huko. Ile Riggy G iko kule, hatuweki mtu wetu kule. Wetu wako hapa anaitwa DAP, anaitwa Ayaya. Symbol yake ni chui. Tumeelewana? Na jina yake ndio namba 1 kwa ballot. Ukipewa ballot kama hujui kusoma, uangalie tu namba 1 hapo, weka nini? Tafuta mahali chui iko. Na huyu Ayaya leo naona amebadilisha nguo, anavaanga tu nguo moja huyu. Si mnamjua? Anakuanga na nguo mbili kweli? Yeye anasema ati mimi ndio nimnunulia, labda mimi ninunulia yeye. Anakuanga na moja. Ile nguo yake anavaanga hiyo moja ndiyo alipiga nayo picha. Picha yake ile sura itakuwa kwa ballot, ni ile nguo yake ile. Kuna mwingine anaitwa koti moja. Huyu ni suti moja. Hiyo moja. Hiyo moja. Na huyu Ayaya huyu, kama kuna mtu akisimama anaonyesha mateso ya Mluhya, ni nani? Ayaya hana mama, Ayaya hana baba, Ayaya ako na nyumba. Nimeingia kwa nyumba ya Ayaya, iko na mlango, haina dirisha. Hakuwa na pesa ya kuweka dirisha huyu Ayaya. Ayaya mtu ambaye ameshikilia Ayaya kwa maisha hii sasa ni bibi yake peke yake. Na sasa mimi nataka nyinyi wote wakazi wa Kisa East Mkuwe baba na ndugu na babu ya nani? Hata Daudi kwao alikuwa kijana mdogo. Kulikuwa na vijana wenye misuli, wale wameunga kama Aseka na tabia mbaya, sio? Walikuwa kama hakukuweko. Lakini wakati Mungu alikuwa anachagua kiongozi, alisema tafuta kale ka kijana ambaye kanachunga kondoo. Kakakuja, kakapewa sling, kakaua nani? Chaliwa Goliathi. Huyo Ayaya anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Huyo Ayaya ukimwambia umelala njaa anaelewa haelewi? Si amelala njaa? Ukimwambia mtoto wako hana karo anaelewa ama haelewi? Si pia yeye amekosa karo? Mbona maskini hajipendi? Mbona maskini hajipendi? Unafuata mtu mwenye ako na pesa na ni madharau, anasema amekununua, akienda hata utamuona tena, ameenda kutafuta pesa wakati wa kura, anakuja na ingine, anakununua, anaenda, uona paki na matatizo ya mtoto wako. Sasa hii kura ya tarehe 27 ndio itapanga Mluya, nafasi ya Mluya 2027 itakaa namna gani? Mimi na wenzangu tumeamua kwamba William Ruto anakuwa one term. Tumeelewana? Anakuwa nini? Pamoja na marafiki zake kama Aseka wanakuwa nini? One term. Mtu ambaye haelewi matatizo ya mwananchi wa kawaida, anaongeza ushuru kila siku. Tunasema ni one. Tunasema one. Tunasema one term. Wanasema hatuwezi kuondoa rais kwa kiti kama hajagonga miaka 10, ati kumuondoa rais baada ya miaka 5 ati ni miujiza. Ambia Ruto ajipange kwa miujiza, maana inakuja. Tunang'oa yeye, tumeelewana? Ataenda nyumbani na Kenya tutapigana, tutaendelea ni kama hajawahi kuweko. We just ignore him, aende kule Sugoi, Kenya iendelee ama namna gani? Na Mluya anaenda kuwa rais wa Kenya. Na tukijua utawala wa Kenya, tutapanga Mluya, tutapanga Mjaluo, tutapanga Mkikuyu, tutapanga Elimolo, tutapanga Borana, tutapanga Masai, tutapanga Turkana, tutapanga kila mtu aone kwamba hii Kenya ni nyumbani ama namna gani watu wetu? Mambo ya kupangwa pangwa hivi, hatukikuwa president, watu ambao wanaajiriwa wote ni kabila yako, ukipeana shamba ni kabila yako, ukishika wakora ushiki wakora yako. Hiyo mambo hatufai nini? Hatutaki. Tunataka Kenya ambayo Kenya wote wanapenda. Sasa wameleta mtu kule amekaa kule Malava, ndiye anapanga panga kura, hata kina Mudavadi haonekani mahali popote. Wetangula haonekani mahali popote. Wanadharau Waluya. Waluya siku ya kujikomboa kuleta heshima yetu ni tarehe 27. Tumeelewana? Bandu wewe mutile liru, shika sikio. Shika sikio na useme hii 2027 naenda kufanya maneno. Ayaya anakuwa MCA. Maskini mwenzetu anaenda kwa MCA. Muluya anajikomboa, si ndio? Anajikomboa, jikomboi. Wacha nione kwa mikono miwili wale ambao wanapigia Ayaya kura kwa mikono miwili. Ayaya, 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 Ayaya. Na watu wangu, mimi ni komando. Mnaelewa? Mimi ni komando ile hatari kabisa. Wala ambao wanafikiria wataiba kura zetu, ile mbio watakimbia tarehe 27, watavunja rekodi ya Olympic. Sisi tutakuwa hapa na Khalwale, tutakuwa tumepanga, tumevaa magwanda maalum kuhakikisha kwamba kura zetu zinalindwa, si ndio? Vijana, piga kura, msiende nyumbani. Hata mkifukuzwa na polisi na nani, msitoke, mchunge kura sihesabiwe. Tunataka kujua wale wasaliti wa Kisa East ambayo watakataa kupigia Ayaya kura, tujue hawa watu hawataki jamii yetu, hawataki maslahi ya Mluya, wanataka tuendelee kuwa watumwa ama namna gani? Mimi nataka Ayaya ashinde, sio kushinda tu, ashinde na ushindi mkubwa ambao utatetemesha watu mpaka kule Kakamega. Ama namna gani watu wetu? Tuko pamoja, tuko pamoja watu wetu. Ikifika Jumatano, hata ile mambo watu wanafanyanga usiku hakuna kufanya. Tumeelewana? Kile kitu ambacho utashika kwa mkono ni kitambulisho peke yake. Kitambulisho ndio kadi ya kura, hakuna kadi nyingine. Kitambulisho ndio kadi ya kura, usipatie mtu mwingine atakuwekea upatie 100, usikubali. Hiyo ndio urithi wa watoto wako. Tuko pamoja watu wangu? Wale watu wa Kisa ambao wako hapa, mkitoka hapa mimi naona wako karibu hata 2000. Muende mkwe agent wetu kwa kuambia watu waamuke, waende wajikomboe, maana wa Kisa mmebeba roho ya Mluya tarehe 27 kwa mkono namna hii. Tuko pamoja watu yangu? Tuko pamoja.
Sasa mimi nataka tufunge, tupige tawe tatu. Sisi Waluhya tuikatae kitu semanga tu tawe, si ndio? Nataka sisi wote tukatae kwa sauti kubwa, dunia yote isikie kwamba hatutaki umaskini, hatutaki ukabila, hatutaki wizi wa kura, hatutaki UDA, hatutaki Aseka, hatutaki mambo yote chafu. Ama namna gani? Haya watu wangu, funga. Hata huko nyuma kwa miti bwana mtafunga. Funga, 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 funga. Nikisema kitu nasema tu tawe na kukata, si ndio? Na mnapiga na uniform shwa ili Ruto aone. Shwa. Shwa, si ndio? Haya funga, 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 funga. Ukabila! Ukabila! Umaskini! Umaskini! UDA! UDA! Broad base! Broad base! Wizi wa kura! Vita! Kumwaga damu! Aseka! Aseka! Ah, nyinyi mko chonjo. Sasa nataka mpange line ngapi? Nne. Tumeelewana? Ikiangalia huko. Ah, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja, ngoja. Mimi nimeomba kura nikasahau yaya. Haya, mimi ningependa, sikiza.